Mwadhibu mtoto. Watu wanamwadhibu mtoto kama vile wanapigana na mtu mzima mwenzio.
Yani.
Wewe inakuwa vipi mtoto mdogo unamkunjia ngumi eh?
Mm. Mm.
Kama maisha sio mwenyewe. Zuu, kuna watu wanakosea maisha lakini sababu inakuwa mtoto. Hasira zote unaenda kumhamishia mtoto. Maana yake nini bwana?
Mm.
Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, jana kuna clip ilikuwa inatembea sana.
Mm. Sana sana sana.
Yule mtoto anavyopewa adhabu shuleni pale.
Ndio.
Pewa nani ni viboko vya unyayo.
Yaani yule mtoto anapigwa viboko vya unyayo, unaelewa, na mwalimu wake. Sasa mimi nashindwa kuelewa vile viboko vya unyayo vilikuwa vinamaanisha nini?
Mwenyewe
Kwamba mtoto alitoka darasani kaenda kutembea, kaacha masomo, ama mtoto nini? Lakini katika ile video ukiangalia pia yule mwalimu anamchapa yule mtoto, lakini kwa pembeni yake kuna walimu wengine, kumbuka eh?
Ndio nimeona.
Alafu wanacheka tu. Wanacheka tena, wanafurahi tu, wanacheka. Wanacheka kabisa, hawana hata habari. Yaani kusema kwamba labda hapa sisi tutaonekana vipi. Mimi nimeona yani kiukweli ni adhabu ambayo haistahili kwa mtoto.
Haistahili. Alafu mimi katika wale walimu.
Haistahili kwa mtoto. Ule ni ukatili, ukatili ambao haukubaliki kabisa kabisa kwa kile ambacho mwalimu yule amekifanya, ama kwa hiki ambacho mwalimu yule amekifanya. Mimi mpaka nimesema hata cheo chake cha walimu kama tu nisimpe, niseme tu yule kaka ambacho kitendo ambacho amekifanya yule kaka.
Sasa unasemaje mwalimu Zuu?
Sasa unasemaje mwalimu ambaye anaweza kufanya?
Yaani wewe mwalimu unaitoa wapi? Unapata nguvu gani kusema mwalimu?
Sababu mwalimu wewe ni mzazi pia, si ndivyo eh? Wewe ni mzazi, wewe unaweza kumpiga mtoto wako namna ile eh?
Wezi. Alafu mimi nikajiuliza wale waliokaa pembeni pale si kuna wanawake pale.
Ndio manake.
Mimi najiuliza kwa nini wanawake hawaguswi?
Manake tuna wanawake ndio tuna huruma. Huo ni ukweli usio na nini.
Yaani ndio hicho ambacho mimi nimejuta kabisa. Si wanawake wamekaa pembeni hapa.
Tena tuna huruma kweli kweli yani.
Kwa nini hawaguswi na tukio kama hili? Ndio pale Zura mimi nasemaga sana, kila siku nitairudia Zura, tutasema mimi nina roho mbaya, lakini mimi nasemaga sana watu kama hawa tuweke utaratibu wa kuadabishana hapa.
Wakodabishana kwamba na wenyewe pia adhabu imkute kama ile ile alompatia mtoto.
Yes. Wakati anafanywa uchunguzi, wakati taratibu zingine zinaendelea kuanzia leo.
Kama atakasimamishwa kama ambavyo tulivyosikia hivi sasa wanasema kwamba yule mwalimu kwamba amesimamishwa.
Amesimamishwa. Amesimamishwa.
Kutokana na lile tukio ambalo limefanyika.
Ile tukio.
Na kupitia kwenye sisi tumpongeze sana Mheshimiwa Dorothy Gwajima.
Ndio.
Kiukweli kazi anayoifanya ni kubwa sana. Amekuwa kila anapoona tukio, anaposikia, unapomwambia tu bana kuna tukio sehemu fulani, kuna hili limetokea, hata kama ni Instagram umeposti kitu na ukamtagi ukamwambia tu bana kuna hili, moja kwa moja ambalo linamuhusu moja kwa moja, anaona kabisa hili ni la mtoto kafanywa ukatili, ni la mama kafanywa ukatili, hili linaenda kwenye idara yangu moja kwa moja, amekuwa hawezi kulifumbia macho.
Ndio. Na jana nilikuwa nimeona kwenye comment alikuwa anahangaika, niambieni yupo wapi, niambieni yupo wapi.
Na uzuri ni kwamba tayari ameshapata.
Watu washamwambia?
Hii shule ya msingi ipo wilaya ya Kyerwa huko Kagera.
Ipo Kagera huko.
Na hili tukio limetokea tarehe 10 Januari hii 2023.
Na limekaa tarehe 10 mpaka limekuja kuonekana jana.
Na mheshimiwa amesema anaendelea pia kulifuatilia vizuri. Na ataweza kunani.
103.3 CFM Dodoma.